Ah, yeye Koimburi tunamwambia kwanza akule ashibe. Hiyo ndio kazi yenye tumempea huko two term. Aseme two term na kukula ashibe. Hakuna kitu kingine anaweza tusaidia.
Sisi tunajituma sisi wenyewe juu serikali ilituachanisha, pia mbunge wetu wa Juja pia bado alituachanisha, alienda zake kutafutia tumbo yake.
Viongozi tumechagua kazi yao ni kukula na kunonesha hizo tumbo zao, hakuna kazi wanafanya. Ona huku gavana anasema anafanya kazi, anafanya kazi gani? Hii ni kazi na hii ni soko, inakaa huko takataka, tunarusha vitu huko.
Tunawaambia Koimburi, wajibika, do your work. Ulirudi kwa government ile uliendea, usijitafutie kwa tumbo yako. Pia sisi kuja ututengenezee barabara inatusubua.
Huku mtu ni Alois, agoje Alois kwa uwanja. Ah, huyo ni tu one term huyo.
Hii unaona hapa, hii ni sewage. Hii ni sewage imechanganywa maji ya mvua. Tuko na shida mingi kama sisi watu wa boda boda, by the way. Tuko na shida mingi.
Witeithie ndio mtaa yenye ni kama tunanga viongozi na ni kama hatuna.
Huku wananchi wamelia, wamelia sana, wanasoko wana shida huku wakiita viongozi wao hawaoni. Kazi yao tu ni kukuja, wanaahidi wananchi, hakuna kazi wanafanya.
Tukimalizana na hapa tunaingia hapa soko, uone venye soko inakaa. Mnasema mnafanyia wananchi wa Witeithie kazi, hakuna kazi mnafanya.
Rĩu koguo arĩa matekĩrĩte ziwa nĩ tũramehoya mekĩre ziwa matige kũrekereria sewage ĩkaiyũra barabara. Yes.
Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩrori wakwa kũrĩa guothe ũracamũkĩra ũkĩrĩ kũnyita ũgeni na ngagũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkũ guo Witeithie Estate kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩkoragwo Witeithie ĩkoragwo constituency-inĩ ya Juja, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ haha ũguo na waziri wa miradi mwenyewe, na nĩwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake igũrũ rĩgiĩ barabara ĩno ya Witeithie. Atatuambia kuhusu hii barabara ya Witeithie. Hata saa hii ukiangalia condition gari saa hii zinapita kwa maji, na tutaongea naye saa hii, atatuambia jina yake, alafu pia tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana. Tumerudi tena waziri wa miradi hapa. Tumerudi tena. Hapo juzi mlisema vizuri sana. Sasa hamtaki mambo ya siasa, mnataka kufanyia watu kazi. Sasa mimi ninauliza, hiyo kazi ndio mnasema mnataka kufanyia watu. Angalia kwa background yangu venye kunakaa hapa, kunakaa aje hapa. Hapa ni mahali penye wananchi wanapitia, mahali penye watu wa pikipiki wanafanya kazi yao na watu wengine ambao wanafanya kazi yao. Utaniambia kuwa kwamba mtu wa pikipiki wakati mvua inanyesha hawezi fanya kazi yake, pikipiki itakuwa na shida kwa garage. Hiyo haitawezekana hiyo hata kidogo. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza wewe bwana MCA na bwana MP ambaye ni George Koimburi, ulipromise watu na ukaambia watu wewe ukienda huko unakuja. Sasa sisi tunauliza ni kazi gani Witeithie mnatufanyia? Sisi kama watu wa Witeithie tumechoka, na mimi kama waziri wa miradi pia mimi nimechoka. Sisi tunataka mfanye kazi kuja tuzindue miradi. Hii barabara ukiangalia kwenye kobi sasa hii ni lori. Hiyo ni jam imewekwa hapa. Inawekwa kwa nini? Sababu ya maji. Wananchi wanatumia barabara. So mimi nauliza hii barabara inakaa tutaishi kuimba imba imba tukisema barabara itengenezwe. Sasa hii mvua imenyesha, maji ndio hii imekwama hapa. Hapa inakaa nini? Hebu niambie. Hata kama ni wewe bwana mheshimiwa tukwambie utembee, utatembea hapa kweli? Au utatembea? Kwa hivyo sisi tunaomba hivi bwana wewe bwana Koimburi. Kuja Witeithie, suluhisha watu wa Witeithie, watu wa Witeithie wafanyie maendeleo. Na kama ni hapa ndo kuna shida, mtengenezee tu barabara, kazi iendelee. Ama namna gani?
Kulikuwa na habari ya kwamba ati bwana Koimburi ameweza kupewa mradi ya barabara ya Witeithie mpaka Nyashafa, Marafa hivyo, ama kulienda aje? Kulikuwa kwamba kulikuwa na notice ya one week, kulienda aje?
Haya, hiyo mambo ya notice uliona kuna mabloga walikuja wakapost poster ya hiyo map yote ya barabara yenye ilipata tengenezee watu wa Juja. Watu wa Juja. Na kuna mahali Witeithie iko inaonekana. Sisi tunauliza hii ya Witeithie kwani imeenda wapi? Imeenda wapi bwana Koimburi? Hata sisi ni wananchi kama watu wengine. Na kama tuwapatia kazi, tuwapatia kazi mfanyie watu wa Witeithie kazi. Hatutakuwa tunakaa kila wakati Witeithie ni maandamano. Hatutaki maandamano, tumechoka na maandamano. Mtufanyie kazi sisi kama wananchi wa Witeithie. Na mimi kama waziri wa miradi mkifanya kazi au unaona tukipiga kelele. Saa hizi mkae mkijua, msiongoje mkuje mtengeneze hii barabara wakati yenye kampeni inafika na mkuje mkulie barabara mseme mlifanyia watu kazi. Saa hizi tumekuwa nje sana. Kwa hivyo wewe kama unangoja kampeni ifike na uje tengenezee barabara hapa, ole wako. Saa hizi sisi kama watu wa Witeithie tutakuwa tunakupatia kazi kulingana na kazi ambayo umefanya kutoka ukae miaka yote 5. Si mwaka ya mwisho na mnakuja kusema mnataka kufanyia watu kazi. Na mimi kama waziri wa miradi, mimi ni mtu ambaye nataka straight na naongea ukweli. Na kama unafanya vizuri mimi nitakwambia unafanya vizuri. Kama ufanye vizuri mimi nitakwambia ufanye vizuri. Tunasumbuka kwa hii barabara ya Witeithie. Na tukimalizana na hapa tunaingia hapa soko, uone venye soko inakaa. Mnasema mnafanyia wananchi wa Witeithie kazi. Hakuna kazi mnafanya.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo barabara ilikuwa tu propaganda ama mnataka kusema aje? Kwa sababu umesema kwamba bloggers walipewa kazi ya kupost ile poster, ama ilikuwa propaganda ama kuliendaje?
Hii ni propaganda yenye mtashinda mguu. Propaganda yenye imejaa Witeithie ni ingine yenye iweki. Witeithie ndio mtaa yenye ni kama tunanga viongozi na ni kama hatuna. Na kama mimi nilidanganya bwana MCA, kama alikuwa anapitia hapa angetengeneza. Lakini juu atumii barabara, anatumia barabara yake ingine yenye anajua mahali iko. Na yeye tuchague kiti. Anapigania watu kwa bunge. Apiganie watu wa Witeithie. Si ataenda jipiga apiganie tumbo yake. Sasa hivi tunataka tuseme hivi. Msianie ati wakati siasa itafika, mkuje mtengenezee barabara tukuje tuwachague. Sasa tutakuwa kwanza kuwaangusha. Ni mfanye haraka na mfanye bidii mkuje msaidie watu wa Witeithie. Tunaongea bure bwana.
Unaweza, nataka tusalimiwe na rafiki yako hapa wa boda. Anaweza tuambia changamoto ambazo kwa watu wa nini? Kwa watu wa area. Atuambie changamoto ambazo watu wa pikipiki wanapitia wakati ambapo wanabebea hapo, kwa sababu nikiangalia hapa naona ya kwamba hii ni stage ya pikipiki, kuna watu wa boda ambao wanabebea hapa, lakini sasa kuna changamoto ambazo mnapitia kwa sababu ya barabara za Witeithie. Unaweza semaje kuhusu hiyo?
Barabara kama hii unaona hapa, hii ni sewage. Hii ni sewage imechanganywa maji ya mvua. Tuko na shida mingi kama sisi watu wa boda boda, by the way. Tuko na shida mingi. Tunaangusha customer, hiyo customer anakosa kukulipa. Ukiangusha mzigo ya customer hapa ni kwa soko, kuweka cabbage nini chakula, ukianguka kwa hii sewage hata kulipa unamlipa vitu zake. Tuko na shida mingi sana bwana Koimburi. Mwezeri, kuja changamkia wazee wa boda, mtu wangu. Wewe ni MCA wetu tulikuchagua, lakini sasa umetulet down. Mwezeri, tafadhali Koimburi, umerudi kwa serikali ndio tutetee. Lakini kama umeruka mkonjo na ukanyanga ma, sasa hii barabara imekuweka aibu. Kuja tengeneza barabara bwana Koimburi, tafadhali. Niko na hiyo tu.
Kuna hiyo tu. Asante sana kwa kushirikia pamoja nasi. Mwiroreri wakwa, sasa tutaelekea pale kwa soko tuweze kuonyesha, tuweze kuongea na watu wa soko watuambie jinsi Witeithie iko kwa sasa hivi. Kama Call it. Nĩguo. Nĩguo. Yes, no toguo ndagĩkorwo gũtarĩria nĩ atĩ nĩgũkorwo ngĩaranĩria na aikari a Witeithie nĩ ũndũ wa changamoto iria ikoretwo ikĩmakora nĩ ũndũ wa gũkorwo bara ciao ci thũku nginya gwakinyĩrĩria atĩ handũ atĩ nĩ marakorwo makĩhingũra mĩtaro ta ĩno. Toguo ũrona ũguo mwanake ũyũ akĩruta haha ũguo nĩ mũtaro arahingũra nĩ ũndũ nĩ kũmburokire biacara cia andũ nĩ ihingirwo, na nĩ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria nake nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩake, acoke atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Karibu sana, ũkai kwaranĩria na aikari haha rĩu.
Yes, kweli mimi naitwa Edwin Kahiga.
Gĩkũyũ.
Niĩ njĩtagwo Edwin Kahiga, chairman Jobless Corner Wĩteithie mzima. Na venye unaona maĩ nĩ mbura nĩ yurire nene, gwatuĩka kwĩna kĩguũ, maĩ maiyũra gũkũ, maingĩra matuka ma andũ, maingĩra thoko, na rĩu gũkũ kũhana ũndũ ũtarĩ kuonwo tondũ mbura rĩu yurire nene na maĩ maingĩra kwa andũ mĩciĩ na thoko-inĩ. Ĩni.
Rĩu wĩra ũyũ ũraruta haha thaa ici rĩ, nĩ kũrĩhwo mũrĩhĩtwo kana nĩ kwĩrutĩra mũrerutĩra?
Ĩĩ. Aca, ti kũrĩhwo. Ĩno timu ĩtagwo Jobless Corner, ũguo ũramĩona nĩ gwĩtũma twĩtũmaga tondũ tũtingĩrekereria kaunti wĩra wothe, no nginya twĩtũme nĩgetha tuone kana nĩ gũkũhingũka kana maĩ maya nĩmagũtiga gũbura, tondũ maiyũra barabara, maiyũra barabara, maiyũra barabara, gũtirĩ mĩtaro ya gũtwara maĩ, magathiĩ maingĩrĩte mũkawa-inĩ. Koguo tũgakorwo na changamoto ya maĩ maya ma kĩguũ. Oho kwĩna andũ matekĩrĩte ziwa, rĩu magwĩkĩra ziwa makahingũra sewage, rĩrĩa mbura yaura makahingũra sewage, maĩ magakorwo me maingĩ, rĩu mĩtaro ya gũtwara maĩ mĩkaritwo nĩ maĩ mau. Rĩu koguo arĩa matekĩrĩte ziwa nĩ tũramehoya mekĩre ziwa, matige kũrekereria sewage ĩkaiyũra barabara. Yes.
Hihi nĩ kũrarĩ na ũhoro atĩ George Koimbũri kuma ajoini thirikari na MP wa Juja George Koimbũri kuma ajoini mwena wa thirikari, gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwaheanwo bara ya kuma Wĩteithie nginya Maraba, ya kuma harĩa Ndarugũ nginya Nyacaba, barabara icio ciaheanirwo, hihi gwathire atĩa?
Mũmbunge witũ nĩ mũĩ nĩ mũndũ wa cinema, koguo tũtingĩmwĩtĩkia mũno. Gũtirĩ barabara aheana ti gazetted, koguo maũndũ mothe nĩ maheni. Nĩ mwĩtĩkie gũikara na ruo rũrũ ruothe, tondũ kwara riũa tũgathumbũrwo nĩ rũkũngũ, kwaura mbura tũgathumbũrwo nĩ kĩguũ. Koguo ithuĩ Juja kana Wĩteithie in large tũrĩ ahinyĩrĩrie, na nĩ makwaria ma tũrĩ ahinyĩrĩrie nĩ gũkorwo tũrathumbũrwo nĩ kĩguũ, Nĩ tũgathumbũrwo nĩ rũkũngũ. Koguo ngĩtetera mũndũ wa Wĩteithie, ndĩratetera nginya niĩ mwenyewe, tondũ tũrathumbũrwo nĩ ene matuka, ene mĩkawa. Mbura yaura ĩraingĩra, maĩ maraingĩra thoko na mangĩ makaingĩra matuka-inĩ na mĩkawa-inĩ. Ta rĩu mũkawa wa River Hotel nĩ waingĩra maĩ thaa ici, kĩguũ kĩhana nĩ kĩguũ mararuta, nĩ gũkorwo atĩ marerĩrwo kĩndũ hatarĩ, marerĩrwo rĩera, rĩu nĩ rĩera marerĩrwo. Yes.
Hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda gũtũmĩra MCA wa Wĩteithie Mwĩbĩri kana MP wa Juja George Koimbũri ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa flooding ya Wĩteithie?
Mũrigo ũyũ wothe tũgũkuithia mũmbunge witũ, tondũ nĩwe twĩhokire gwaka barabara ĩno ya Wĩteithie Maraba Road. Ĩyo barabara ti ya county government, mũndũ ũtoĩ watho nĩ ya serikali kuu. Hii barabara yote ya kutoka hapa Wĩteithie kwenda Maraba, itoke Maraba iende Nyasafa yote, Ndarugo Road yote ni ya Mheshimiwa Koimbũri. Tunaambia Koimbũri, wajibika, do your work. Ulirudi kwa government ile uliendea, usijitafutie kwa tumbo yako. Pia sisi kuja ututengenezee barabara inatusumbua na wakaaji wa Witeithie inawasumbua, si vumbi, si maji, tuko kwa hali ya hatari. Yes.
No one term kana two term?
One term. Hata ukirudi huko leta maendeleo, lakini ujue mfumo ni one term. Jobless Corner chairman, tunajituma hapa tusafisha, unaona venye tumesafisha mto maya mothe nĩ matoro tũrutĩte mũtaro-inĩ ũyũ, koguo tũrakorwo tũkĩruta matoro tũkĩmaikagia igũrũ mothe tũmaikia igũrũ nĩgetha tuone kana nĩ hakũhingũka. Ningĩ twahingũka mothe marathiĩ bara, so we are doing nothing. So tunaambia our government, serikali kuu, our MP, wajibika, wajibika, jitume, jitume, juu ukikosa kujituma tutakutuma nyumbani. Asante.
Thank you muno Edwin Kahiga, chairman Jobless Corner na
Asante sana mtazamaji wangu unayeona pale kwenye DM Digital TV. Moja kwa moja tuko kwenye kaunti ya Kiambu kwenye gatuzi la Witeithie. Basi bila shaka siku ya leo ule unavyoona hapa tuko na jamaa ambaye ni shupavu zaidi, na vile vile unaona kana kwamba kumekuwa na mafuriko ya mvua, na bila shaka tumempata hapa akifanya mambo yake mbili. Ningependa aweze kutuelezea ni changamoto ipi ambayo anapata hapa mtaa wa Witeithie, na basi ataanza na jina yake na bila shaka tuweza kumuuliza mambo mawili matatu. Karibu sana mwenzangu, jina lako ni nani?
Kweli, mimi naitwa Edwin Kahiga, chairman Jobless Corner Witeithie Juja mzima. Na leo tuko hapa venye unaona kumenyesha mvua kubwa sana na imeweza kuingia kwa mikahawa, imeweza kuingia kwa nyumba ya watu, na shida si ingine ni barabara kuwa kuharibika ama kukosa ile mitaro ya kutupa maji taka.
Na siku leo ningependa kuuliza swali moja ama mbili kuhusiana na mtaa wa Witeithie. Inasemekana kwa kwamba ni shida ambayo mmekuwa mkipata kwa mara mingi sana. Na sijui kama huenda serikali imeingilia kati mambo hii ya kwa barabara ni mbaya, maji inapo mvua inaponyesha maji inabaki kwa barabara. Ni serikali imeingilia kati ama ni nyinyi wananchi mnajisaidia nyinyi wenyewe?
Sisi tunajituma sisi wenyewe juu serikali ilituachanisha, pia mbunge wetu wa Juja pia bado alituachanisha, alienda zake kutafutia tumbo yake, akasahau sisi wana Witeithie tunahangaika na vumbi, na bado mvua ikinyesha tunahangaika na flood ya maji. So maji imejaa barabara, mitaro imefungika. So tuko na hiyo kuhimiza serikali ikuje itutengenezee barabara ili hii maji yote inaingia kwa watu, inaingia kwa barabara iweze kupungua.
Na sasa kwa kwamba tumekupata ukifanya kazi, ni kazi umeajiriwa ama umejionelea wewe mwenyewe kama mwananchi ujitolee mwenyewe kuja ufanyie watu kazi kama hii, kutoa maji kutoka kwa mtaro ili maji yaweze kupata mwanya wa kutembea?
Hapana, si kazi ya kuajiriwa, ni sisi wenyewe kujituma. Inaitwa Jobless Corner. Pia ukiangalia kuna vijana wengine pale, unaweza angalia pale. Pia kuna vijana, just wewe angalia pale, kuna vijana pale pia wanajaribu hii maji venye itatoka, imeingia kwa mtaa ya watu. So pia tunakuwa na grupu moja inaitwa Jobless Corner. Huwa tuna sisi kazi yetu ni kujituma na pia kupali kuna shida tunatatua, ili yote tusiekelee serikali. Pia sisi kuna ile manufaa yetu sisi wenyewe tunaweza jituma ili tuweze kutengeneza kabla serikali ikuje.
Na wewe kama chairman wa Jobless Corner uko na yapi kuambia serikali ya sasa hivi, kuanzia kwa mbunge wenu kuja kwa MCA na pale juu kwa county government?
Yes, tunaweza waambia tu kwa kweli, please waangalie sisi tunasumbuliwa, kukikuwa na jua vumbi inatusumbua, mvua ikikuja tunasumbuliwa na maji taka. Pia maji taka na watu wanafungulia sewage inajaa kwa barabara. Tunawahimiza wenyeji wa Witeithie, wacheni kukinyesha, wache kufungulia sewage, ndio inajaa kwa barabara, tunakuwa na flood kwa barabara.
Na unaona maji inajaa taka kwa barabara, maji inakuwa mingi. Si mvua kubwa sana, ni watu wa Witeithie kufungulia sewage. So tunahimiza wa county government ikuje ihakikishe mwenye hana connected na sewage aambiwe a connect ziwa haraka iwezekanavyo. Juu mvua ikinyesha wanafungulia ziwa, maji taka inaingia kwa soko, inaingia kwa barabara, kwa mikahawa. So tunakuwa na wakati mgumu kuja hapa kutoa hii maji inajaa kwa barabara. Hii ni Witeithie Maraba Road. Angalia venye inakaa. Waonyeshe bro. Waonyeshe venye inakaa. Maji taka hapa kuna shimo. Hapa kwa Utam Chicken. Hapa Homeway kuna shimo imejijenga hapo. So tunahimiza serikali, our MCA, please. Nimekupigia simu ukaniambia utahakikisha umeleta mawe hapa na najua utafanya. So we want hurry ama dharari kukuja hapa kuweka mawe ama kuweka kabro ama kuweka hiyo rami ndio tuweze kukaa vizuri.
Asante sana mtazamaji wangu, ulivyoona hapo awali, huo si mwingine mtambue kama Chama na Jobless Corner ambaye anapatikana mtaa huu wa Witeithie. Na vile vile ulivyosikia hapo amesema awali, iwapo serikali itaingilia kati mambo haya atakuwa akifanyika kila siku na kila saa. Ana basi ninapotangaza hii yote, mie wako waziri wa miradi. Asante sana.
Asante.
Asante sana mtazamaji wangu, moja kwa moja kwa hisani ya DM Digital TV na Ngao TV tumeweza kuwadia kwenye kaunti ya Kiambu kwenye gatuzi kuu la Witeithie. Na manake siku ya leo tumeweza kwenye soko kuu ambayo inasemekana kwamba hii ndio soko kubwa ya Witeithie, na bila shaka unavyoona siku ya leo inakuwa ni mvua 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 kila mahali, na ukiangalia ndani, bila shaka ukiangalia chini inakuwa ni matope. Pia mimi mwenyewe nakuwa na ugumu wa kuondokea matope ili niweze kupata kupita, na bila shaka siku ya leo tumeweza kuwadia mtaa huu kwa tungependa kujua mengi kuhusiana na soko yetu ya Witeithie. Manake inasemekana kwa kwamba wanasema siku zote serikali inafaa iingilie kati soko kuu ya Witeithie, kwa maana wale ambao wanakuja kufanya biashara yao hapa ndani wanasumbuka kwa sana. Unapata pia kuwa kwamba mama kama huyu ambaye ameweka bidhaa zake hapa chini anafanya biashara yake safi, na bila shaka unapata customer pia anasema kuwa kwamba haezi nunua kitu ambayo imepata uchafu. Na ukiangalia hapa ndani vile vile hapa pia ukiangalia chini, hiyo ni maji, maji yote ambayo inatoka all the way kule kwa barabara ikiingia kwenye soko, na hii ni soko ambayo wananchi na wakazi wa Witeithie wanapata kutumia kila siku na kila wakati. Na je, wanauliza kwamba serikali mlichaguliwa mfanye kazi gani? Na ukiangalia kwa kwamba wanasema kaunti ya Kiambu wanasema kwa kwamba saa hizi hawataki siasa mingi, na bila shaka wananchi wanashangaa kuwa wanajiuliza kwamba na je, walisema wameingia pale ofisini kufanyia wananchi wa Witeithie kazi, kazi ipi ambayo imefanywa hapa? Ukiangalia hapa, huyu ni mzee ambaye ako na bodaboda ameweka bidhaa zake pale, anangoja kuondoka aende. Na je, mimi nauliza kwa kwamba maji imejaa, matope imejaa, na je, akiangusha biashara ya mtu chini atalipa ama mwenyewe atakosa kumlipa pesa yake? Bila shaka tutakuwa tukiweza kujua mengi kuhusiana na mambo ya soko hii ya Witeithie siku ya leo. Na ukiangalia hapa vile vile, ukiangalia cameraman wangu, ukiangalia bila shaka pia hii ni maji ambayo yote yanatoka upande ule mwingine ikiingia, kana kwamba inaonekana hii ni mtaro ambayo iko na maji yenyewe inakuwa ni maji ya sewage. Ukiangalia maji machafu zaidi, na hapa ndiko mahali ambako watu wanauza bidhaa ama vyakula vya watu wananchi kukula, na bila shaka tungependa pia kuingia ndani ili tuweze kupatana na wakaazi na wananchi na wale wanabiashara ambao wako hapa ndani waweze kutuelezea mambo mawili matatu kuhusiana na soko kuu ya Witeithie. Asante. Asante sana mwenzangu, nilivyo awali tutakuwa tukiweza kupatana na yule jamaa ambaye ama mkazi ama mwanabiashara ambaye anafanya biashara yake hapa kwenye soko kuu ya Witeithie. Moja kwa moja ningependa uweze kuambia media yetu jina yako ni nani na leo unahisi vipi kuhusiana na mambo ambayo mvua imenyesha leo na biashara yako inaendelea vipi kuhusiana na mambo ya soko hapa siku ya leo. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa George Molia. Niko huku Witeithie na niko na nauzanga ndani ya huku soko. Nilichagua watu wa soko wa mbunge wa huku Juja County.
Juja.
Juja Sub County.
Juja sub county.
Sasa mvua inanyesha watu hadi wanapitia pahali kuna matope. Wabunge wote, governor, MCA wote walienda kwa Kasongo. Sasa mi tunasema wakuja watengeneze hii soko kama Murang'a. Murang'a kuna watu wanawekanga hadi kabla huko, hakuna matope, watu wanaendeanga hadi juu huko. Sasa tunataka council Kujeni mtengeneze soko huku ndani.
Okay. Na sasa wewe kama mfanyabiashara wa hapa soko ya Witeithie umesema kwamba mlichagua viongozi wakaenda wakasongo wote, si ndio?
Ndio.
Na je, wewe saizi wewe kama mwanabiashara ungependa kusema saizi siasa weke kando, wafanyie watu wa Witeithie kazi?
Ndio.
Wewe kama mwanabiashara wa hapa unahisi vipi kuona kuwa kwamba customer anakuja anakuambia kuwa kwamba ndani yako iko na matope sitanunua? Unahisi vipi wewe kama mwanabiashara wa hapa?
Nasikianga vibaya sana kuhusu biashara, watu hadi kama mvua inyeshe, customers hawawezi kuja huku ndani kununua. Kuhusu Kupita ni ngumu, kuhusu mvua inyeshe, kote ni matope.
Kupita ni kukuja ni ngumu eh? Aya, na ungependa kumwambia aje MP wetu wa Juja Bwana Honorable Koimburi, ungependa kumwambia vipi kuhusiana na mambo ya hii soko?
Akuja tengeneze soko, waache siasa mingi, waache masiasa mingi za kwenda kupiga kama mtu wa huko kama Gachagua anaenda kupiga Gachagua kwa nini? Siasa mingi akate alichaguliwa akuja atengeneze Afanye kazi.
Na afanye kazi. Kwa hivyo message yako wewe kama mwanabiashara wa hapa ni kuwa kwamba MCA bwana MP afanye kazi.
Ndio.
Na message yako kwa MCA ambaye ni wenyu wa Witeithie hapa, ungependa kumwambia vipi kuhusiana na mambo ya hii soko? Kwa miaka nenda miaka rudi, imekuwa ni miaka sasa, saizi ni miaka 5 inaenda kuisha na hakuna maendeleo ambayo amepata kama wafanyabiashara wa Witeithie. Ungependa kumwambia nini?
Hadi yeye akuja afanye kazi, aache siasa mingi, wache hadi governors, MPs, senators wakuja watengeneze huku soko. Kuhusu watu wengi wanaenda wanapiga siasa na 2027 inakuja karibu, iko karibu kufika. Waache siasa mingi.
Kwa hivyo umesema kuwa kwamba waache siasa mingi, umesema gavana, ukataja MP, ukataja MCA, wakuje wote wasaidie watu wa Witeithie.
Ndio.
Na ukasema saa hizi siasa weke kando.
Waache, waeke kando.
Na pia nimesikia umesema kwamba 2027 inafika na watakuja wengi sana. Wakikuja hiyo wakati kama watakao kufanya hii kazi utawaambia nini?
Tu tunaondoa wote.
One term and two term.
Ni one term, eh.
Mimi ni one term.
Asante sana mwenzangu, ulivyoona hapo awali, tumeweza kuwa na mfanyabiashara wa hapa ambaye vile vile amesema kwamba kwa sasa watu wanasiasa wetu waache siasa mingi, waje wafanyie watu kazi. Ukiangalia hapa pia vile vile inakuwa ni matope na maji mingi ambaye hata mwananchi hawezi kupita kama alikuwa anakuja fanya biashara yake siku ya leo. Na bila shaka pia nitakuwa nikienda pale mbele niweze kupatana na wanabiashara wengine pia watu waweze kujadili nao na kudadavu mambo mengi kuhusiana na hii soko yetu ya Witeithie. Na basi sijui kama utapata huyu mrembo pia tuelezee mambo mbili tatu ama amesema ako sawa. Asante sana. Kwa hivyo tunasema kwamba tuko kwenye soko kuu ya Witeithie, Witeithie Market, ambayo wananchi wanasema kwamba wanahitaji kufanyiwa kazi, wanahitaji kufanyiwa maendeleo, na kilio chao siku ya leo ni wawekewe kabro kwenye soko hii, maana miaka mingi imekuwa ikipita, lakini hakuna kazi ambao wamekuwa wakifanyiwa hapa kwenye soko hii ya Witeithie. Na ukiangalia hapa siku ya leo vile vile, ukiangalia hapa unapata wafanyabiashara wameweza kufungua pale vile vile mtaro na ngojea maji ipite pia siku ya leo kwenye soko kuu ya Witeithie. Na bila shaka ningependa nipatane na mmoja pale wawili ili waweze kutuelezea ni nini ambayo imetuma wakafanya hivi, kuwa kwamba bado tuko na serikali siku ya leo kwenye soko kuu ya Witeithie. Wacha tuone nani tutakuwa tukiongea naye hapa ili aweze kutuelezea mambo mbili tatu kuhusiana na mambo hii ya Witeithie. Karibu sana dadi. Kwa majina yako wanakutambua kama nani? Siku ya leo kwenye TV tunakuona hapa na kutazama. Tumeweza kuingia kwenye soko ya Witeithie na ningependa utuelezee mambo mawili matatu kuhusiana na soko ya Witeithie. Kutoka mwaka ambaye mliweza kuchagua viongozi, wamefanya kazi ipi kwenye soko hii?
Kwa majina naitwa Kiengei. Mimi ni mkaaji wa huku Witeithie. Viongozi tumechagua kazi yao ni kukula na kunonesha hizo tumbo zao, hakuna kazi wanafanya. Ona huku gavana anasema anafanya kazi, anafanya kazi gani? Hii ni kazi na hii ni soko inakaa huko takataka, tunarusha vitu huko. Hii hatutaki, tunasema ni one term.
Na ningependa uweze kuniambia Soko hii ya Witeithie imeishi kukaa hivi kwa muda, mmekuwa mkiomba muweze kuwekewa kabro ama kitu yote yenye mvua ikinyesha mwananchi atakuwa ni rahisi kwake kuingia ndani. Mmekuwa mkiomba ama kitu kama ziwa. Sasa saizi nimepata hapa mnatoanisha hii sewage mkitupa kando. Nini nimetuma mkafanya hivi?
Huku wananchi wamelia, wamelia sana, wanasoko wana shida huku wakiita viongozi wao hawaoni. Kazi yao tu ni kukuja, wanaahidi wananchi, hakuna kazi wanafanya. Tunaweza sema huku tumetoka huko barabara, huku ni mwaka wa 10 saa hii. Tangu 2017, saa hii ni 2026.
Na message yako kwa governor wa Kiambu County ambaye ni Daktari Kimani Wamatangi, unapenda kumwambia nini?
Huwa tunamwambia ni one term. Kama hafanyi kazi huku ni one term. Azida hata akifanya aje atakuwa one term.
Na iwapo kama atafanya juu chini awatengenezee soko, atakuwa one term ama bado utazidi kumpatia kazi?
Yeye akikuja afanye wanasoko wakae vizuri. Sasa roho zetu sasa ziko safi. Sasa atakuwa two term.
Kwa hivyo umesema akifanya kazi pia nyinyi mtampatia kazi tena.
Akifanya.
Na bila shaka ningependa pia kuuliza kuhusiana na mambo ya MCA wa Witeithie ambaye ni Koimburi, kumradhi, Mweferi. Ni kazi gani ambayo amefanyia wakazi wa hapa ama wanabiashara wa hapa kwa soko?
Mweferi yeye tunaweza fanya, anafanya kazi hapa pale. Yeye anasaidia kufungua mabarabara, tunaona hatuna shida na barabara, lakini soko ndani hatujamuona
Uko na uhakika kuwa barabara imefunguliwa vizuri kabisa? Uko na uhakika kabisa?
Tunaonana hata ni vitu zake huku, magari yake inafanya fanya kazi huku. Yeye afadhali yeye.
Haya, asante sana. Na bila shaka ningependa moja kwa moja uweze kuongea na MP wa Juja ambaye ni Honorable Koimburi. Ungependa kumwambia vipi kuhusiana na kiti ambaye ama kazi ambayo mlimpatia ndiye afanye? Kwanza nimesikia akisema kwamba atakuwa anafanya siasa, ni kazi atakuwa anafanya. Wewe ukiangalia utamwambia nini pale kwenye media yetu siku ya leo?
Yeye Koimburi tunamwambia kwanza akule ashibe. Hiyo ndio kazi yenye tumempea huko two term. Aseme two term na kukula ashibe. Hakuna kitu kingine anaweza tusaidia huku. Mtu ni Alois. Agoje Alois kwa uwanja. Huyo ni tu one term huyo. Asigoje kitu kingine. Hatuwezi chagua wananchi huku, wananchi wanahangaika, wananchi wanalia na wao ni kukula tu. Unaweza enda uambie ni two term na kukula. Si tuwaambie ni two term na kukula. Na yeye ni one term.
Kwa hiyo maono ya Alois iko juu kidogo kuliko ya Koimburi.
Alois ni yeye anakula. Mtu ni Alois. Huyo ni yeye. Hata afanye aje, hata Koimburi alilia kwa choo, mtu ni Alois.
Hata ajiabduct. Hata akijiabduct.
Hata tunasema tutampelekea nini kitanda huko kwa Akae huko.
Abduction.
Kwa hivyo umesema kwamba message yako kubwa zaidi kwa MP wa Juja, umesema kwamba yeye aingie kwa kule ajaze tumbo.
Tumesema yeye na Ruto wakule, siku yao itafika tu, na tuwaambie masiku wa hesabu, masiku wa hesabu, sisi tunawangoja tu.
Na sasa kwa sababu sasa saizi wako kwenye kiti ya serikali, kuhusiana na mambo ya hii soko kwanza, ungependa kuambia nini kama sasa hivi saizi wako hapo kwa kiti?
Saa hii hatutaki watufanyie kazi. Sisi wananchi tutajifaidi, tutajua venye tutafanya. Sisi tunataka wao wamalize na kukula, wakimaliza na kukula 2027 watugojee kwa ballot.
Asante sana mtazamaji wangu, ulivyosikia hapo awali, huyo ni mfanyabiashara wa hapa Witeithie kwa soko, na bila shaka pia nitakuwa nikiweza kupatana na secretary wa soko pia aweze kutuelezea mawili matatu kuhusiana na mambo ya soko. Ehe. Karibu sana, karibu sana mwenzangu, karibu sana mwenzangu. Umesema ni baadaye. Asante sana. Moja kwa moja nikiripoti kwenye TV yetu ya DM Digital TV na Ngao TV. Mie wako nite Waziri.